Fanya bidii uende kwenye eneo lako kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui inaeleweka? Tunaelewana kweli? Hebu nikuonyeshe kitu. Naomba nikuonyeshe kitu. Hebu angalia Samueli wa pili. Some Samueli wa pili. Haya ni maombi mtumishi wa Mungu alikuwa anaomba. Sura ya 22. Tuanzie mstari wa 20. Imeandikwa, akanitoa akanipeleka panapo nafasi. Maana yake akampeleka kwenye nafasi yake. Aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Bwana alinitendea sawasawa na haki yangu. Kumbe Mungu anakutendea, anakujibu sawasawa na haki yako. Sawasawa na usafi wa mikono yangu akanilipa. Mikono yako ikoje? Inazungumziwa mikono ya rohoni na uovu. Maana nimezishika njia za Bwana, wala sikumwasi Mungu wangu. Amezishika njia za Bwana, hakumwasi Mungu wake. Maana hukumu zake zote zilikuwa mbele yangu, na kwa habari za amri zake sikuziacha. Naona mtu alivyoshika amri huyo. Nami nalikuwa mkamilifu kwake, nikajilinda na uovu wangu. Muulize mwenzio, unajilinda na uovu? Muulize vizuri akwambie, unajilinda na uovu? Mstari wa 25. Basi Bwana amenilipa sawasawa na haki yangu. Sawasawa utajionyesha kuwa mtakatifu, na kwa mpotofu utajionyesha kuwa mkaidi. Unaona, kwa mtu muovu maana yake anakuwa mkaidi. Na watu wanaoonewa wewe utawaokoa. Maana kama unaonewa, unateswa, Mungu anakuokoa. Ila macho yako ni juu ya wenye kiburi, uwafadhili. Macho ya Bwana yapo kwa wenye kiburi. Kwa kuwa wewe u taa yangu, e Bwana, na Bwana ataniangazia giza, ataniangazia giza langu. Maana kwa msaada wako nafuatia jeshi. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Amesema kwa msaada wa nani? Muulize mwenzio, wewe unayafanya yote kwa msaada wa nani? Mwambie wa kulia kwako na wa kushoto kwako. Mwambie kabisa, umguse na bega akuelewe. Mwambie unayafanya yote kwa msaada wa nani? Kama anaiba umuulize anaiba kwa msaada wa nani? Mwambie yote unayoyafanya unayafanya kwa msaada wa nani? Anasema maana kwa msaada wako nafuatia jeshi. Hata ili andiko uliangalie, utalitumia kwenye maombi, litakusaidia sana. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuna, unaona anasema kwa msaada wa Bwana nafuatia, nafuatia.
Ndio Ijumaa nikakwambia kuna watu wao kila siku mchawi anakufuata wewe. Kila siku anakuja kukukalia nyumbani kwako. Kila siku anakuja kukukaba nyumbani kwako. Kila siku anakuja kukulisha nyumbani kwako. Kwa nini na wewe usitoke uwafuatie? Hapo kesho utasikia mtu anasema hatujafundishwa. Nalielewa hilo andiko. Haya. Maana kwa msaada wako nafuatia jeshi. Kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Kwa msaada wa nani? Wa Mungu wangu. Kuruka ukuta manake kuruka vikwazo, kuruka vizuizi, kuruka upinzani. Kwa hiyo kuna vya kuviruka. Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikika.